Bwana, inakuwaje?
Poa poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa.
Tumeona umeweza kuja Mafinga. Ni mara yako ngapi kuja maeneo kama haya?
Mafinga nilikuwa napita pita tu, lakini kufanya kazi ni mara yangu ya kwanza kabisa hapa, na nashukuru Mwenyezi Mungu. Na nashukuru pia mashabiki wangu wa Mafinga wamenipokea vizuri sana, kikubwa sana, yani kitofauti, yani mwenyewe sikutegemea. Nilikuwa napita tu naelekea Mbeya wapi, lakini sijawahi kufanya show hapa. So nimeamua kuja kufanya show na mashabiki zangu wamenipokea vizuri, tofauti na nilivyokuwa nafikiria. Yeah.
Okay, tuanzie kwenye issue za mziki. Tumeona umeachia ngoma ambayo inaitwa Mama, au sio? Ni ngoma ambayo umetoa video, umetoa kama wiki 2 zilizopita na audio ina kama mwezi. Idea ilikuwaje mpaka ukaamua kuachia ngoma ya Mama?
Unajua tushakaa, nishaimba sana nyimbo za mapenzi. La, japokuwa mama pia ni nyimbo ya mapenzi, nimemwimbia mama yangu. Lakini pia nilifikiri mapenzi ambayo nawaimba kidogo niyatia katika nafasi nyingine, imradi pia niwaguse watu ambao labda walikuwa wasikilizi mziki wangu. Unajua labda ukisikiza nyimbo ya mama, nyimbo ambayo hata mtu mzima anaweza akasikiliza na akaipenda. So nimeongeza mashabiki fulani ambao walikuwa labda wanisikilizi au walikuwa wanisikiliza lakini walikuwa wanizingatii kwamba anaimba mapenzi dogo kila siku mapenzi, unajua. So kuna watu ambao nimeongeza pia nyimbo ambayo hata mtoto akisikiliza anaipenda. Mtu yoyote, hata wewe ukisikiza utapenda, kwa sababu ni nyimbo ambayo inamzungumzia mama, na ni wachache sana ambao wapenda wazazi wao. Mimi naamini katika 100% basi 0% ndio watu ambao wapendi wazazi wao. Kila mtu anampenda mama yake. Hiyo ndio inajulikana hivyo. So ni nyimbo ambayo inapendwa na kila rika, ni nyimbo ambayo ina comment nyingi sana, tofauti na nyimbo zangu ambazo nimetoa na comment nyingi sana kwa muda mfupi, kutokana kuna watu wengine wameguswa kutokana na mama, kutokana na kuna wengine wamefiwa na mama zao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo inakuwa kila siku, inazidi kuwa kubwa kutokana ni kubwa pia na nyimbo kitofauti.
Okay, ni safi, lakini wakati naiangalia ngoma nikapata idea kwamba hii ngoma kama inafanana na ngoma ambayo amefanya msanii mwenzio ambaye anaitwa Slay. Umeona? Slay ishaitoa ngoma ya Mama. Kwa nini wewe ukaamua kutoa ngoma kama ile pale ya Mama na wakati kuna wasanii ambao wameshaifanya? Lakini hata ukija kuangalia ukicompare video kuna baadhi ya vitu kama vinaendana. Ulifikiria nini mpaka ukaamua kufanya kitu kama hichi tena?
Kwanza mama hana kikomo cha kumzungumzia, hilo la kwanza. Pia ukisema nimemgeza, hapana, sijageza kutokana na yeye ameimba kitofauti kabisa. Yeye amemwimbia mpenzi wake kama mamake angemuona. Mimi nimemwimbia direct mama. Yaani mimi nimeingia moja kwa moja kwa mama kwamba nimeeleza jinsi alivyonilea, jinsi alivyopata tabu na mimi mpaka nimekuwa na vitu kama hivyo. So mimi nimeingia deep kabisa katika mama. Kwa hiyo mimi na yeye idea zetu kidogo zimetofautiana, japokuwa neno mama limetamkwa hapo. Umeelewa? Yeah.
Okay, tupe siri kidogo, kitu gani ambacho watu wengi hawakijui, wakiangalia video hawakijui, lakini nyuma pazia kuna kitu ambacho kimesababisha mpaka video ya Mama imeweza kusimama pamoja na audio. Kitu gani ambacho watu hawakijui?
Kitu ambacho hakijui, naweza kusema meneja yangu Benikiwa alipambania sana ile video mpaka kutoka. So mimi nilichukulia kama ni bonus track tu. Mimi nilitoa kama bonus track, yani nikaona bwana ngoja niitoe tu nyimbo, lakini yeye ndo alipambania sana akasema bana hii tuifanye video. Aliniforce alifanya video, fanya video. So nilikaa nikamsikiliza meneja wangu, na ngoja tufanye, lakini imekuwa kubwa tofauti na nilivyokuwa nafikiria. Labda kumbe alikuwa na maono makubwa zaidi, aliona tofauti. So ni nyimbo ambayo naweza kusema imenishtusha mapokezi yake. Yeah, sana sana, yeah.
Baada ya kutoka kufanya ngoma na mwanadada Lina, ukaja ukatulia kimya kwa muda fulani, afu tena ukaja ukarudi na Mama, au sio? Tutegemee kitu gani kipi ambacho kitakuja kutoka kwa msanii Kayumba?
Kazi zipo nyingi, kazi zipo nyingi kubwa na ni nzuri sana, na collaboration pia zipo nyingi. Kwa sasa hivi tu labda watu wanaekea sana sikio kwa sababu na magoma mengi sana ambayo nahitaji kuwatoa. Mwezi huu unaofuata tutaachia video, tutaachia video. Yani tunataka tuachie audio na video, audio na video, hatutaki ku delay. Yep.
Okay, kwa mara ya kwanza unaiona video ya yule jamaa ambaye ana trend kwenye mitandao ya kijamii, amefanya video ya wimbo wako. Ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kabisa jamaa wa Uganda amefanya video yako? Kwa mara ya kwanza unaiona ulijisikiaje?
Alafu watu ambao kitu ambacho hakijui, yule mimi kwangu ndo wa kwanza Tanzania kuimba nyimbo yangu, nilikuwa yani ndio nyimbo yangu ya kwanza yeye kuimba. Nilipostigi muda sana, lakini baada ya kutrend tena kwa nango yani nirudishe tena niposti tena. So ni Ni kitu ambacho ye mwenyewe kwanza alifanya kimapenzi mwanzo kabisa, sio kwamba kwa sababu ametrend na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niweza kusema ni shabiki yangu pia, napenda sana muziki wangu sana, na chat naye sana, mwanangu sana ya.
Mziki wako bwana unapendwa sana na wanawake. Kwa sababu unaimba mapenzi ndio maana unapendwa sana na wanawake. Tunaweza ukatuambia kwamba Kayumba na style nyingine ya kuimba ambayo ni tofauti na watu wengi hawaijui.
Sana tofauti sana, na naweza kurap, naweza kuimba muziki wote ambao wewe utahitaji mimi niimbe. Hizi sijui za Kinigeria naweza kuimba. Kinipeleka nyimbo za kizungu na kuimbia. Uswahili ndo kabisa, yani naimba muziki wote, ila kila unaangalia soko lako limeegemea wapi, unaangalia watu wanapenda kitu gani kwako. Uwezi watu wakawa wanataka wanapenda kwako kitu fulani, wewe ubadilishie, unajua. So kama unabadilishia inabidi ubadilishie taratibu taratibu, so kurupuke tu. Kwa sasa hivi ninabembeleza sana, kitafika hatua tutaanza kucheza na kubang na vitu kama hivyo. Yeah.
Kitu gani ambacho kinasababisha Kayumba asiende, asivuke mipaka kiafrika zaidi na bado ana trend Tanzania tu au na Afrika Mashariki?
Kila kitu kina wakati wake na kina muda wake. Huwezi ukaforce kutembea wakati bado hujatambaa. So taratibu. Mwanzoni watu walikuwa wananijua kupitia BSS. Sikuwahi kutoa kazi zangu, lakini nilipokuja kutoa kazi zangu watu wamezipokea vizuri kazi zangu na zinafanya vizuri. Kwa kuna hatua kubwa nimeipiga tofauti na wenzangu, labda naweza kusema ambao tulipita katika yale mashindano, wengi sana hawasikiki na vitu kama hivyo. Lakini mimi kuna hatua moja nimepiga kubwa sana. So wategemee tu kuona hatua nyingine zaidi na zaidi. Kama hapo niliweza, basi nitaweza huko mbele zaidi. Yaani uzuri kwanza Tanzania wakupende na wakusikiliza, wao ndio wanaweza kukusupport hata ukienda nchi za nje kufanya ngoma na msanii wa nje wanaweza kukusupport. Lakini kama hujatengeneza nyumbani, hata kama ukienda kule, sababu ukienda kule msanii wa nje anataka kuona kazi zako, watu wana view kazi zako kiasi gani, watu wanaangalia kazi zako, unajua, yani lazima kufuatilie kwamba Kayumba yupo vipi katika mitandao yake ya kijamii, Kayumba anapendwa vipi vipi vipi. So huwezi ukakurupuka kwenda nje wakati nyumbani hujatengeneza vizuri. Lazima akiona akaona anapiga viewers milioni 2, milioni 3, huyo anaweza nikafanya naye kazi. Lakini viewers 100 sijui 200, unajua, yani kuna hatua fulani hujafika afu unataka uende international, huwezi. Hamna msanii atakayekukubali kufanya kazi na wewe.
Hivi Kayumba ikiwa nje ya music kabisa, ni kitu gani ambacho huwa anapenda kufanya au business gani ambayo anaifanya sana Kayumba akiwa nje ya muziki, yani akiwa kama Kayumba?
Nje ya muziki, business zipo tofauti tofauti, lakini siwezi kusema kama nafanya biashara gani, lakini zipo ambazo zinatusaidia kupata shilingi 100, 200. So unajua sasa hivi muziki social sana, utegemee show, social zinatokea mara moja moja sana, lakini business zipo. Kitu chingine mimi napenda sana game. Yeah, sometimes napenda kutulia kufanya kucheza game na vitu kama hivyo. Lakini pia napenda sana kuandika. Muda mwingi sana natumiaga studio na vitu kama hivyo. Yeah.
Na Kayumba, tuje tu utuambie kwamba je, ukiwa maeneo ya nyumbani hasa hasa washikaji gani ambao unapenda kuchill nao?
Mimi napenda kuchill na washikaji ambao nafanya nao kazi. Yaani watu ambao nazunguka nao katika movement zangu tofauti tofauti. Huwezi kunikuta na mtu ambaye ana mchango katika muziki wangu wote. Yaani mtu ana mchango yupo yupo tu, huwezi kunikuta naye nikakaa naye. Nitakaa naye dakika 2 nitaondoka, ataenda zake. So nakaa na watu ambao tunajua tumetoka wapi na tulipofika wapi na tunapoenda wapi. Kwa hiyo ni watu ambao nakaa nao sana kubadilisha mawazo, bwana tumetoka hapa tufanye vipi, tufanye hivi, tufike hapa, tufanye hivi. Kwa hata story napiga na story na watu wao. Unajua, so huwezi mtu ukakurupuka tu ukaja tukapiga story. Tutapiga story lakini sio kama story ambayo nitapiga nao au ambayo tumetoka nao. Kwa hiyo ipo hivyo.
Hebu Kayumba tuambie ni kwa nini wasanii wengi ambao wapo kwenye management huwa wakifika level fulani hivi huwa wanazinguana na management afu wanaanza kufanya kazi wao kama wao na kujiita kama solo artist. Wewe kwako ile unazungumziaje?
Mimi nafikiri labda sometime mtu anajiona ashakuwa, anahitaji kumove mwenyewe, ashatengeneza mazingira mazuri yake labda. Lakini sometime pia jeuri inachangia, mtu ashajiona mimi nishakuwa mkubwa, unajua vitu kama hivyo. Vipo vinatokea. Lakini nategemea management yenyewe ambayo upo. Kama miausho lazima chomoke hapo. Kama unaona hii miausho chomoka. Unaangalia tu mtu ambaye umetoka naye mbali, ambaye tangia chini mnapambana wote, unamchukua ondoka naye, unapambana naye. Lakini management sometimes pia kuna management zingine zinakuja kutokana zishakuwa na wewe msanii ushakuwa. Sasa katika kukukuza wakukuzi wanataka wapate kitu kwa haraka sana kabla haja invest kitu chochote kikubwa, wanataka wapate. Sasa kwa msanii anajua mazingira ambayo ametokea, anajua mazingira ambayo anafanya muziki wake, anajua pia muziki unaingiza kivipi, utakiwa uvumilivu vipi. So hapo ndo waga wanakosanaga management ambayo inakuja na mkuta msanii tayari na msanii ambaye yeah.
Kayumba, umeniambia kwamba wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya muziki wa aina tofauti tofauti na ni nyingi sana. Umenitajia rap, umenitajia kuimba, sijui muziki wa Uswahilini, style nyingi sana, au sio? Hivi ni muziki wa aina gani ambao au ni nyimbo ya aina gani ambayo ishafanywa way back kitambo hicho, au sio? Unaweza ukairudia na ukaifanya vizuri kabisa.
Sawa bwana, zipo nyingi kama Msera, kuna nyimbo fulani nilifanya inaitwa Msera, nyimbo ambayo nzuri, sasa leo nikirudia inaweza kufanya vizuri. Nyimbo nyingi sana tofauti tofauti. Yeah, zipo.
Okay. Na je, kwenye game la muziki, au sio? Tangu umeanza mpaka umefika saizi hapa, mabadiliko umeona yakoje?
Kwanza kitendo cha watu kunifahamu tu ni mafanikio makubwa sana kwangu. Ukienda sehemu ukaona hata watu 100 au watu hata 100, yani watu hata 50 au 10 wanakuambia Kayumba Kayumba, unajua ni kitu kikubwa kwa sababu inaonyesha kwamba umepiga hatua fulani. Kwa hiyo ni mafanikio ya kwanza kabisa. Vitu vingine hivi sijui kuwa na gari, sijui na pesa vinakuja, lakini baada ya kutengeneza mazingira yako mazuri, kwamba ukifika sehemu mtu unajua bwana brother anaitwa nani? Anaitwa nani? Yeah, ukifika sehemu Chiplanti ule, unajua ile kuna ni mafanikio hayo. Unajua kwa hapo ina madili yanakuja tofauti tofauti. Kuna mtu alikuwa anatamani kukuona, amekuona, kuna madili yanakuja, ndio mafanikio yanavyokuja hivyo. Lakini kama hujafahamika huwezi kupata mafanikio. Yep.
Tuje kwenye issue nzima ya mahusiano, au sio? Kayumba bwana, kuna skendo zilikuwa zinasemekana kwamba unatembea na Lina. Hem, tuweke wazi na utuambie watu wanaokutazama saizi waweze wakajua kwamba je, ni kweli unatembea na Lina ama iko vipi?
Hamna mtu ambaye asijua kama Lina mimi nimefanya naye ngoma na nimefanya video tumetoa. So zile picha zilikuwa ni za video, lakini tulitoa kabla ya video, so ndio maana kilishtua watu wengi sana, tuliziposti kabla ya video. Na target yetu ilikuwa kuweka watu attention na kazi ambayo inakuja. Lakini hatukuweka kwa sababu ya kiki, no, tuliweka kama attention kwamba watu wajue kama Kayumba na Lina kuna kazi wanakuja kuitoa, lakini imekuwa tofauti. Wametengeneza mazingira matofauti, umeona inaonyesha sasa Kayumba anatoka na Lina na vitu kama hizo, so lakini hamna kitu kama hiko, ni kazi na kama kazi yenyewe wameiona ile nyimbo inaitwa Umeniweza na tumetoa na inafanya vizuri, kwa ni kazi tu.
Na je, upo kwenye mahusiano?
Na mimi sipo kwenye mahusiano.
Msanii mkubwa kuwa nje ya mahusiano wewe inakuwaga ni changamoto sana, wewe inasemekana kwamba bwana wasanii wengi wanapenda sana watoto wa kike, au sio? Kwa nini Kayumba yupo kwenye mahusiano?
Bwana sasa ni wengi wapo kwenye mahusiano na tunajua.
Wewe kwako.
Hata kama ukiwa ndani ya mahusiano, kama yani kama unapenda namna gani unapenda tu, vitu hivyo vipo. Kwa hiyo mimi sipo katika mahusiano kutokana na sababu zangu binafsi. Ikifika hatua nafikiri kila mtu atamjua mpenzi wangu na nitamweka wazi. Yep.
Okay. Hebu tuje kwenye ngoma ya ambayo umefanya na Lina, au sio? Ni ngoma fulani hivi ambayo imependwa na watu wengi sana, afu na ina viewers wengi kwenye akaunti yako ya YouTube. Kitu gani ambacho kimebadilika tangu umefanya ile ngoma na Lina?
Kwanza naweza kusema watu walikuwa wanatamani sana kuona collab yangu mimi nimefanya na msanii fulani tofauti, lakini pia imewashtua zaidi watu wameona, umefanya na mwanamke afu Lina, unajua. Kwa hiyo pia imesababisha ile ngoma kupokelewa na watu wengi na kupendwa na watu wengi. Pia muziki ambao tumeufanya mule ni Bongo Flava, nyimbo ni muziki ambao Watanzania walikuwa wanautamani sana kusikiliza. Sasa hivi ukisikia nyimbo nyingi sana ni za kama Naija Naija hivi na vitu kama hivyo, lakini ile ni Bongo Flava kabisa. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ilikuwa ni lazima kupendwa kwa sababu ni nyimbo ambayo kali, alafu pia muunganiko wa mimi na Lina ile pia imeitoa tofauti, kwa sababu pia Lina watu wengi wanampenda na wanamsikiliza kila siku. So ni hivyo nachokuamini hivyo, na pia mashabiki zangu wananisupport sana sana, ndio hicho labda sababu naweza kusema pia Inasababisha mimi ngoma zangu kufika sehemu pakubwa sana, sababu wanapenda sana kuniona nifika sehemu. Yep.
2020 ndio hii hapa sasa, tumeshafika miezi kadhaa tumevuka, kuna miezi mingi sana imebaki ya kufanya makubwa. Tutegemee kitu gani ambacho Kayumba ametuandalia na msanii gani ambaye kolabo kubwa itakuja kutoka kwa Kayumba?
Mimi naamini katika support kila kitu kinawezekana. Muendelee kunisupport mashabiki zangu, mimi nawapenda sana. Mimi naamini bila mimi hakuna nyinyi. Yaani crew yetu sisi ili iweze kuendelea, meneja Benikuli aweze kuendelea kunisupport, DJI aweze kuendelea kunisupport, lazima nyinyi pia muoneshe support kubwa kwangu. Lakini tukiwa tunatia nguvu kubwa afu support ikawa ndogo, hata sisi tunaweza tukakata tamaa. Lakini tunategemea sana support yenu kubwa, so endelee kunisupport. Kuna kazi nyingi sana kubwa na zaidi na zaidi zinakuja. Baada ya hii mama, kuna video tofauti tofauti pia zinakuja karibuni. Sasa hivi tunatoa audio na video, hatuchelewi. So tutaenjoy to good music. Mimi nawapenda sana mashabiki zangu sana, yani wananisupport sana sana.
Okay, kipindi yani tunavyokuwa ilikuwa mtu unavyoanza kufanya kama mziki au kipaji fulani ulichonacho, lazima kuna mtu ambaye anakuwa unamtamani sana, unasema nikiwa kama fulani mimi nitafanya makubwa sana. Najua Kayumba kuna mtu ambaye alikuwa anakuinspire kinoma noma, au sio? Mtu ambaye ni msanii gani ambaye alikuwa anakuinspire mpaka ukaamua kuingia kwenye game la muziki?
Bwana msanii ambaye ameniinspire sana Justin Bieber. Ni mtu ambaye nampenda sana, napenda sana kazi zake. Ni mtu ambaye pia amenishawishi sana kuingia katika muziki. Wapo kwa bongo, wapo wengi wengi tofauti, lakini mtu ambaye nilikuwa namwangalia sana Justin Bieber.
Tutajie kimoja kizuri na kimoja kibaya ambacho kilikuface hadi ukasema huu muziki sasa ni hatari.
Ni kizuri, kibaya.
Kibaya na kizuri.
Kibaya kuna bana. So jambo zuri sana kulizungumza, lakini kuna moment fulani nilipitia hapa katikati ilikuwa ni ngumu sana upande wangu mimi na watu ambao walikuwa wananisupport. Moment ngumu sana, yani ilifika watu mpaka nikawa nataka kukata tamaa na vitu kama hivyo, sababu unahitaji kutoa kitu lakini fedha ya kufanya video na kufanya promotion na kuwauna na vitu kama hivyo. So hata nauli ya kwenda katika show, yani hata nauli ya kwenda katika interview unakuwa unakosa. Kwa kuna kipindi nilipitia kigumu, tulipitia kipindi kigumu sana sana ambacho yani sio jambo zuri kuzungumza sana vitu kama hivyo, lakini ndio hivyo. Nashukuru Mwenyezi Mungu, Mungu ametuvusha mpaka hapa tulipofika. Yeah.
Na jambo zuri.
Jambo zuri mimi napenda, yani mimi na enjoy sana kuona mashabiki zangu wanisupport sana. Yani ukiona msanii anafikisha viewers milioni mfano YouTube, kwa wiki labda anafikisha 100,000 vitu kama hivyo, ni hatua kubwa sana. Inaonyesha kwamba watu wanamfuatilia na wanamsupport. Pia mikoani hivi nyimbo kulia sana, mitaani nyimbo zinalia, japokuwa kuna media zingine hazipigi ngoma zangu, lakini mitaani ni humu ni hatari. So ni watu ambao nawapenda sana na enjoy nikiona watu wanasupport, na enjoy nikiwaona pia mashabiki zangu wanavyoonyesha love kwangu mimi. Yeah.
Okay, na kiki unazipa nafasi ipi kwenye muziki wako?
Asilimia 50, asilimia 50 mziki mzuri.
Kwa nini 50% kiki na sio asilimia zote zinakuwa muziki mzuri?
Kwa sababu kuna watu wanatoka na kiki tu. Atoe ngoma kali ile ila wanatoka na kiki. So ukibahatisha umebutua, umebutua. Ipo hivyo. Lakini pia mziki mzuri, pia ukifanya mziki mzuri unafika sehemu. Lakini mimi naamini sana kiki, kama una mziki mzuri tutakujua leo, kesho utakuwa maarufu yani. Leo, kesho, kesho kutwa utakusahau. Lakini ukiwa na mziki mzuri utaendelea kudumu. Yep.
Okay.
Kwa hiyo inategemeana.
Hivi na timu tumeona saizi kuna game la muziki kuna timu nyingi sana, umeona? Kuna timu fulani na timu fulani, umeona, ambazo zinakuwa zinashindana kwenye game ya muziki. Wewe je, kuna timu yoyote ambayo upo au unategemea kuingia timu fulani ili uweze kufika mbali kimuziki wako?
Hata mimi na timu yangu pia.
Hebu tuambie ni mtu gani ambaye anakuvalisha ama ni wewe mwenyewe unajivalisha?
Ai bwana, mimi nilipofika tu hapa Mafinga kuna brother amenifuata akaniambia mimi napenda sana muziki wako, yani ni mtu ambaye pia ni ananisupport katika muziki wangu, so niliona pia nimsupport.
Yametengeneza inaitwa App Designer. Wakaniambia ndugu yangu wewe nikuashe kidogo. Unajua ndio kama hivi nimependeza, so bless sana kwa App Designer, ametisha sana kumpata. Unaweza hapa hapa Mafinga tu, nafikiri namba zake zitapita hapo chini, utamtafuta App Designer akutengenezea vitu kama hivi, hatari sana. Kaniwasha. Yeah.
Okay, na je, unawasaidiaje wasanii ambao wanakuja upcoming artist kama wewe msanii ambaye umeshapiga hatua fulani, wasanii wanaokuja unawasaidiaje?
Nimeanza kufanya collaboration na kuna kazi niliachia inaitwa Ananiita, nimefanya na brother fulani anaitwa Ada. Ni msanii pia ambaye anachipukia, lakini kazi yake imefanya vizuri sasa hivi na viewers kama 300,000 hivi YouTube. Imepiga hatua fulani, so ni mambo yanajulikana na nitawasaidia zaidi na zaidi wengi ambao watahitaji mimi niwasaidie, nitawasaidia, mimi sina tatizo. Mimi napenda sana utani, kucheka, vitu kama hivyo. Napenda sana kufurahi. Hivyo tunapenda sana kutani, utani, utani hivi. Kukutania hivi yani dakika sifuri na unaweza ukakasirika, lakini mimi baridi, so mimi napenda utani. Yeah, napenda utani sana, kucheka vitu kama hivyo hapo.
Okay. Eh bana, waambie mashabiki zako kitu cha mwisho ambacho napenda kushare na mashabiki zako waweze ukakisikia na kukiona ama kujua kutoka kwa Kayumba.
Yo bwana, mimi naitwa Kayumba Juma, Kayumba Associate Spino All G kabisa, mdogo wenu, mwanenu, mshikaji wenu. Nimeachia video ya mama ipo YouTube, katika akaunti yangu Kayumba OG. Unaweza kusearch YouTube ukaipata video ya mama ukaenjoy good music, au kirahisi zaidi unaweza kuingia Instagram ukaandika Kayumba Associate, bonyeza link ile moja kwa moja kupeleka YouTube, una enjoy good music, yani muziki mzuri sana. Kama hujapata nafasi kuiona video ya mama, kaitazame. Bless.